Haleluya, mtu wa Mungu, bila ya kupoteza muda na kujia kwa wakati mwingine tena. Kuna watu ati mnaokoka kisiri. Kuna watu ati mnaokoka kisiri, yani wokovu ni wa siri siri. Je, unaujua wokovu wewe? Wokovu hatarini ukawa wa siri. Wokovu hatarini ukawa wa siri. Kuna maarufu maarufu fulani fulani tu ambao ati wanaokoka kisiri. Je, wokovu ni siri? Wokovu kabisa kabisa, hata ukiokoka kisiri, kwa sababu wenyewe ni nuru, ni nuru, wenyewe ni kama moto, basi lazima utajulikana, lazima watu watajua, hata pasipo kuambia kwamba mimi tayari nimekwisha kuokoka. Watajua maisha yako, tabia zako, mienendo yako, uvaaji wako, unenaji wako. Watu hao watajua kwamba huyu jamaa, huyu ndugu, huyu mtu, huyu mama amekwisha kuokoka hata pasipo kuambia. Wokovu si wa siri, wokovu si siri. Ni wokovu gani ambao umeushika unasema wokovu ni wa siri? Wokovu nimeokoka, wokovu lakini ni wa siri, nimeokoka kisirisiri, sitaki watu wajue kwamba nimekwisha kuokoka. Mimi nakwambia wokovu ukiokoka kisiri utauacha kisiri. Wokovu ukiokoka kisirisiri na kuhakikishia utaanguka kisirisiri. Wokovu ukiokoka kisirisiri utauacha kisirisiri. Wokovu hauna siri. Wokovu hauna siri, hauna siri. Utaushika, lakini lazima lazima lazima, yani kama ni wokovu wenyewe, kama ni wokovu gani ambao unasema umeokoka, mambo yako yanakwenda vile vile, mipango yako inakwenda vile vile, mawazo yako yanakwenda vile vile, shauku zako zipo pale pale, taratibu zako zipo pale pale, hakuna kilichovurugika, hakuna kilichopangaruka. Wokovu gani huo? Wokovu gani huo? Wokovu ukiingia ndani ya mtu, kila kitu kinakwenda tofauti na vile alivyopangilia na vile alivyotarajia na vile alivyotazamia. Mawazo yake huenda tofauti na vile alivyokuwa akifanya tokea mwanzo. Huo ndio wokovu. Wokovu gani ambao unasema umeokoka kisirisiri? Wokovu ambao unasema umeokoka kisirisiri. Wokovu wa siri utauacha. Wokovu wa siri utafanya mambo yako kwa siri, utaanguka kisirisiri, utateleza kisirisiri. Wokovu wokovu lazima ujulikane, lazima watu wajue kwamba huyu jamaa kaokoka. Hata ukianguka lazima watu wajue yule alikuwa ameokoka, lakini kaanguka, kateleza, kila mtu kajua, kila mtu lazima ajue. Wokovu gani ambao kisirisiri, yani umeanguka watu hawajui kama kaanguka? Wokovu gani huo? Wokovu kwenye Biblia hii unaosema wokovu huu wewe wa kwenye Biblia hii, mtu alipookoka, alipopokea wokovu, pale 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 alianza kujulika pale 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 pale, kaokoka tu, mambo yake hayakwenda sawa. Watoza ushuru, Yesu anamwambia nifuate, pale pale wanachukua maamuzi ya kugeuka na kufuata, mambo yakabadilika pale pale. Wokovu gani ambao, ngoja nikusomee wenzetu waliookoka, wenzetu waliookoka kwa sababu yetu ya kaumaarufu, basi hautaki watu wajue. Mimi nakwambia ukiokoka sawa sawa, hata hicho kiumaarufu kunaweza ukawa na hatari ya kukipoteza, ya ukakipoteza ili uje wenyewe sasa ule umaarufu original utokanao na Mungu ule wenyewe. Ngoja nikuoneshe hapa Yohana 1 mstari wa 5 pale anasema, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Nuru yang'aa gizani, nuru ikiwa gizani lazima kila apitaye ataiona. Nuru ikiwa kileleni, kila apitaye lazima ataiona. Nuru ikiwa mahali, ikiwa ndani, lazima itang'aa, itaangaza, Kila apitaye ataiona, kila apitaye atajua humu ndani kuna nuru, hata zisipopiga tarumbeta za kujulisha kwamba humu mna nuru, lakini nuru yenyewe ni automatic, lazima watajua, watu watajua kwamba humu mna nuru, hata isipotangazwa kwamba hapa pana nuru, pana nuru, nuru imekaa kileleni, watu watajua. Nuru gani ambayo ipo gizani, hakuna anayejua, giza lenyewe halijui. Wokovu wenyewe, kila mtu atajua, kila mtu atajua kwamba huyu ndugu, huyu jamaa, huyu mtu, huyu mama, huyu nani kaokoka, na hata akianguka kila mtu anajua kwamba huyu kaanguka, huyu kaacha wokovu, huyu kapotea, huyu kapoteza uelekeo. Ndiyo wokovu. Wokovu hauna siri, wokovu hauna siri. Hata ukiokoka kwa siri, lazima itajulikana, lazima watajua. Ndiyo nuru, ndiyo nuru yenyewe, ndiyo nuru. Haya, nitakujia wakati mwingine tena. Neema ya Yesu iwe pamoja nawe. Amen.